Name is Weri Mujenga, and our sign language interpreter tonight is Lensa Odingo. Now we start off with President William Ruto has criticized the opposition for what he termed as persistent sloganeering instead of offering a credible alternative to his administration's development blueprint. Speaking during a development tour in Malava, the head of state said he remained focused on delivering his agenda, but warned the opposition to brace for a fierce political contest ahead of the 2027 elections.
On his working visit to Kakamega County, the president took aim at the opposition, accusing them of indulging in excessive rhetoric without presenting a substantive policy framework to rival his own.
They have no agenda. They have no program. They have nothing. Ni watu tu ya kuendesha ukabila, kupiganisha watu, kulete chuki, kulete hasara, kulete hasira. Na mimi nataka niwaulize ndugu zangu watu wa Malava, tushirikiane tufanye kazi pamoja.
He cited divisive politics as a key ideological rift between his administration and the opposition, asserting that his leadership is anchored on unity and inclusive development.
Nyinyi majamaa wa ukabila, nyinyi majamaa wa mambo ya sijui nini, mambo ya kisirani, nyinyi jamaa watu wa chuki, mimi nawaambia mambo bado, mambo bado. Wacha kwanza tupange mambo ya barabara, tupange mambo ya matibabu, tuunganishe stima, tusomeshe watoto wetu, tupange ajira ya hawa jamaa, alafu tutakutana na nyinyi 2027.
Ruto reiterated his commitment to fulfilling his development pledges, expressing confidence that his track record would secure him victory in the next general election.
Nataka niwaulize nyinyi watu wa hapa Malava, yaani mkiniona mimi hivi, ati wale watu tunashindana na watu ni wale eh? Yaani mtu ningeshindana na yeye ni Raila Odinga, lakini sasa hawa nitawamalizia asubuhi na mapema, very early in the morning. Wamepotea.
With the United Democratic Alliance UDA fielding a candidate in the upcoming Malava parliamentary by-election following the passing of Malulu Injendi, the president urged residents to support the party's nominee as a continuation of Injendi's legacy.
Si ule Malulu Injendi alikuwa rafiki yangu na tulifanya kazi mingi na yeye. Mi nawaomba kwa unyenyekevu, tafadhali watu wa Malava, munipatie huyu kijana anaitwa David Ndakwa afanye kazi na mimi, tumalize ile kazi Malulu alianzisha, alafu tuende mbele pamoja.
Sisi zote katika broad based, ODM haikuweka candidate, Ford Kenya haikuweka candidate, zote tunaunga Ndakwa wa UDA.
Mimi nataka niambie wale wameshindwa na campaign, wanaanza kudanganya ati wapigaji kura wametoka katika sehemu zingine kuja kupiga kura hapa. Hiyo ni porojo. Wale watapiga kura hapa ni wale wamesajiliwa hapa Malava na ni Wakabarasi. Huo uongo ukome.
Na mimi nimeambia watu wa ODM, sasa sisi tuko broad base. Mnataka tutoka hapo tuendelee hapo? Naona wale wanasema tuendelee hapo.
While in Malava, President Ruto commissioned several key projects, including the Kenya Medical Training College, the Malava Sasimit Navakholo Road, among other infrastructure initiatives aimed at boosting regional development. John Jacob Kuria, Prime Edition.